Ilipoishia.
Kwani nini shida haswa?
Mimi sijui, nashangaa tu leo naamka tumbo linaniuma.
Ese. Hebu vumilia nikakutafutie msaada basi tuone tutafanya.
Jirani yako sio mchawi. Kama angalikuwa mchawi asingeweza kuvutwa mpaka kufika huku katika msitu wa kifo. Dada yako ama wifi yako amemweka hapa ili fisi wake aweze kummaliza.
Mpya nini mume wangu?
Ulikuwa wapi?
Nilienda pharmacy mara moja, kuna mtu alinipeleka.
Bosi, nimekuacha unaumwa hoi hata hujitambui pa.
Ndio. Mume wangu mbona unashangaa?
Umepona au?
Ndio nimepona, siumwi.
Mimi unanichanganya. Nimetoka kuomba msaada kuonyesha makopa na hela hapa. Hii ndio akiba yangu ya mwisho ndani.
Asante mume wangu, kazi njema.
Haya.
Mbona una mawazo?
Sema kweli sipo sawa kabisa mke wangu. Mimi naona kama hii nyumba ina mauzauza hivi.
Mbona kama una wasiwasi?
Si wasiwasi wote, mambo madogo tu nilikuwa nawaza hapa.
Najua umekaa hapo unamwaza baba yako pamoja na kaka yako.
Ndio hivi.
Sawa. Sasa mimi nilichokuitia hapa wifi yangu, kwa sasa mimi nguvu zangu zimepungua.
Mambo Mzima?
Safi. Mzima.
Niambie shoga yangu.
Ah, shoga yangu, mmoja tu kukuangalia unaendeleaje?
Mi mzima. Mzima afya shoga yangu, nimepona.
Ah. Ai, shoga yangu wao na utani.
Utani, haki ya Mungu nimepona hapa nilipo. Siumu chochote shoga yangu, nimepona mzima wa afya.
Basi sawa shoga yangu.
Ingia hata ndani.
Amna shoga yangu, nikuja tu kukuangalia tu.
Aya, mimi sijui niendelee na kazi zangu mwana.
Basi mimi naenda.
Aya, bye.
Aya.
Bwana Juma, vipi?
Ah, safi bosi.
Nimeona nikuite pembeni.
Ndio.
Naona utendaji wako wa kazi umekuwa ndivyo sivyo. Sababu sikuoni sasa hivi yani katika kikazi na kuona kama vile hauji kwa wakati, yani ukija kazini kama unakuona kama vile una mawazo hivi, labda unapitia changamoto gani katika maisha yako?
Sijui nianzie wapi bosi. Lakini kusema kweli nina matatizo nyumbani. Ni matatizo ya kifamilia ambayo yamenifanya nimekuwa na mawazo sana bosi wangu. Katika nyumba ninapoishi pale, naishi mimi na mke wangu kama unavyofahamu. Lakini ile nyumba toka tumehamia bosi, tumekuwa tukikumbwa na misukosuko kibao. Yaani kuna misukosuko ile nyumba huwezi kuamini. Siku ya kwanza picha linaanza tumelazwa nje mimi na mke wangu. Unaweza ukaamini?
Lakini mara siku nyingine nakumbwa na magonjwa kiasi kwamba nakaribia kukata roho, alafu napona, nikienda kupima hospitali hayaonekani hayo magonjwa yenyewe. Kwa hiyo bosi, nimekuwa sio mtu mwenye furaha, nimekuwa ni mtu mwenye mawazo. Natamani sana nirudi katika utendaji kazi wangu wa zamani, lakini nashindwa bosi.
Sasa mimi nataka nikushauri kitu kimoja.
Ndio.
Nataka nikushauri kitu kimoja ambacho nitaka kiwezekana pale wewe uweze kuhama.
Natamani sana nihame mimi mwenyewe, nilikuwa nishafanya maamuzi hayo ya kuhama muda mrefu sana, lakini tatizo ni mke wangu. Yaani mke wangu amekuwa ni mzito sana kwenye kukubali swala la kuhama pale. Yeye ndo anayeweka uzito, hataki kabisa tuhame. Unaona bosi?
Poa. Anyway, labda nikuongeze swali la mwisho ambalo naweza kukusaidia katika maisha yako.
Yeah.
Unajua saa hizi kuna uchawi sasa hivi. Unaweza ukawa unang'ang'ania sehemu, ile sehemu wakawa wanakoroga bila kujua. Mimi nataka nikuhamishe upande wa pili.
Ah, sijakuelewa vizuri bosi.
Yaani hapo namaanisha kwamba mazingira unayoishi wewe inatakiwa utoke pale. Cha kwanza natakiwa uongee na mke wako kwanza.
Ndio bosi.
Umuingize katika system ya kuweza kufanyaje kuhama mazingira yale unayoishi wewe. Kwa sababu utakavyozidi kukaa mazingira yale itakutengenezea mazingira akili yako haitaweza kusensi kama unavyofikiria wewe.
Sawa bosi. Sawa.
Alafu pia kuwa makini na wanawake. Wanawake ni watu ambao wanapenda kutuendesha sisi wanaume.
Ni kweli bosi.
Sawa. Wewe umeoa juzi juzi hapo. Nashangaa saizi mwili umepungua. Shida yani sijaelewa, yani mke wako unaishi naye vipi?
Tunaishi na furaha na amani kabisa, wala hakuna shida yoyote. Shida ni pale tunapoishi, maana matatizo haya yote tunawapata wote wawili. Umeona? Na juzi tena naye ametoka kuumwa hoi. Nimetoka kwenda kutafuta msaada, nimerudi na kuja nakuta naye amepona. Unaona?
Okay.
Na yani roho yangu imekuwa nzito, nikifika pale nakosa amani kabisa. Nikifika nyumbani, nikitoka kazini na furaha, nikifika nyumbani amani inakosekana. Unaona bosi?
Okay. Sasa wewe nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba kwa sasa hivi uchawi umetawala nchini kote. Sawa. Mazingira unayoishi wewe, nitaka uweze kuongea na mke wako muweze kuhama.
Sawa, mimi nimekuelewa bosi.
Yeah.
Nitazungumza naye wala haina shida.
Okay.
Eh. Naomba nirudi kazini.
Haya. Ila jitahidi bwana, punguza mawazo.
Nimekuelewa mkuu. Haya, sawa, asante.
Haoni mwili umepungua sasa hivi.
Tausi, niambie ulichoniitia.
Jirani, nataka nikujuze matukio aliyofanya wifi yangu.
Matukio gani aliyofanya wifi yako?
Wifi yangu alitaka kuangamiza kiumbe chako kilikuwa tumboni, ndio maana akakushauri uende kwa mganga.
Unachosema ni cha ukweli?
Ni cha kweli, na ule mganga sio mganga, ni mchawi mwizie, huwa wanashirikiana katika mambo yao ya uchawi.
Mungu wangu, kwa nini ningekiua kiumbe changu mwenyewe? Hata siamini Tausi unachokisema.
Na matatizo yote alikuwa anatokea huko nyuma ni wifi yangu ndio alofanya.
Sasa Tausi, kwa nini unaniambia haya maneno?
Nakwambia wewe kama binadamu mwenzangu, na wewe kama jirani wangu, na pia mimi kanikosea, kaka yangu amengeuza msukule.
Amemgeuza kakako msukule?
Ndiyo.
Kwa hiyo amefika amekuwa na roho mbaya hiyo mpaka kumweka mtu msukule ndani.
Wifi ana roho mbaya sana, nikaona mimi nisikae nayo moyoni, nikaamua bora nikuite jirani leo nikwambie.
Tausi, asante sana kwa kunieleza maneno ya ukweli. Nakushukuru sana katika maisha yangu. Bila wewe nisingejua ukweli wowote kutoka kwako.
Ninachokuomba jirani yangu, haya mambo tuliongelea hapa, naomba usimwambie wifi yangu.
Yaani Tausi, ulivyoniambia haya maneno, haki ya Mungu, siwezi kumueleza wifi yako chochote kile kuhusu alivyokuwa yeye mchawi. Tausi, hebu tubadilishe mada. Wifi yako huyu anakuja.
Mtoto mdogo wewe unakaa pale na yule mtu mzima, kuna kikao gani pale wewe?
Tulikuwa tunajadili kuhusu maisha
Wewe hujadimesha na mtu mzima wewe.
hadi niita tuongee kuhusu mambo ya biashara. Unajua wakati huu ni maisha magumu.
Aya, biashara gani ambayo wewe amekuta pale? Wewe utafanya biashara gani wewe? Una maarifa gani wewe?
Biashara yoyote, hata kufungua gegi nayo biashara.
Yaani mtoto kama vile mtu mzima. Una mambo wewe.
Wifi jamani, nisiongee naye kuhusu maisha, kwani maisha yana utu uzima na utoto udogo.
Wewe utamshauri nini yule kama sio umbea na unafiki wewe mtoto wewe?
Hakuna uombeo wote tulijadili pale, tunajadili kuhusu maisha wifi.
Hebu nenda nani kaniletee mfuko, mimi nenda zangu sokoni.
Haya wifi.
Habari yako shemeji?
Ah, salama tu, sijui wewe shemu.
Safi, mzima wewe?
Ah, mimi mzima, sijui nyie.
Ah, mimi mzima kabisa.
Ah, tupo.
Sawa.
Haya mama. Ah, Subira.
Be.
Samahani shemeji yangu, unaweza kuuliza swali moja?
Uliza, haina shida.
Ah, mbona ndugu yangu simuoni siku hizi, yuko wapi?
Kasafiri kikazi.
Ah, kaelekea wapi?
Ah, yupo huko mkoa huko.
Ah, da siku nyingi, anarudi lini bwana?
Kurudi bado, maana kazi huko bado ni kubwa.
Ah, basi ukiongea naye utanisalimia bana.
Sawa, haina shida.
Haya bwana.
Haya. Huyu kwa mpaka muda huu. Angali tumekubaliana afike muda huu, lakini mpaka sasa hivi hajafika. Yaani akichelewa ndani ya sekunde 5 kuanzia muda huu, nitachomfanya hatakuja kuamini maisha yake. Wewe ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa najiandaa.
Ulichokuwa unajiandaa ni nini hasa mpaka useme ulikuwa unajiandaa?
Nilienda kupitia nguvu zangu.
Hapo sasa nimekuelewa. Sasa mida ndio hii.
Sawa, mimi naona tuondoke, hakuna cha kusubiri.
Sawa, nimekuelewa. Tuondoke. Mkuu, nimekuja na juu ya ujio wangu nimekuja kuomba kubadilishana nguvu. Naomba unikubalie ili zoezi liweze kutimia. Hichi ndio nilichokuwa nakitaka. Sasa kwa muda huu sina shida na wewe tena.
Shoga yangu, naomba usinikize kule dukani.
Niambie. Dukani shoga yangu nilivyochoka hata siendi.
Uendi kwa nini?
Hapa nilipo najisikia vibaya hatari shoga yangu.
Sawa kama hutaki, bali nimekwambia singiza tu pale. Sasa hivi unajishaua wewe.
Hamna shoga yangu, si unajua hii hali yangu ilivyo. Kwa hiyo najisikia vibaya kweli, haki ya Mungu. Ningekuwa sijisikii vibaya ningekusindikiza mwa shoga yangu.
Okay, poa, haina shida. Basi kwa heri, acha mimi niende.
Haya, bye.
Ah, poa.
Haya.
Ulichonituma nimekifanyia kazi. Ilipofika jioni, tulienda kwenye mizimu na wifi, nikampatia kile kitu ulichonipa, na kweli akaamini zile ni nguvu.
Sasa basi, hayo yaliyobaki niachie mwenyewe.
Na kuhusu kumkumbuka kakaangu inakuwaje?
Usihofu, yote nitashughulikia, ila acha nianze na jambo moja moja.